Mimi leo nimekuja hapa kwa sababu mbili. La kwanza, zamani tulikuwa tunapata misaada kwa kupitia wafadhili, lakini wafadhili wamesitisha misaada, na katika kusitisha misaada sisi tunasema Mwenyezi Mungu ndio wakati mwafaka kwa kutaka Watanzania waungane na watu wenye ulemavu, wayatima na wazee wenye mahitaji maalum. Kiingereza wanasema people with special need. Ni wasii wa Tanzania kuwa leo tuko hapa VIMDAT, tunahitaji mambo mengi ya kusaidia VIMDAT. Kwanza, hapa pana watoto au wanafunzi 75 ambao wanasoma. Imeshindikana kuwaweka hapa kutokana na mazingira ni madogo, wamechukua darasa moja ndio wamewalaza wanafunzi. Lakini wanafunzi wanaokuja tu wa day ni zaidi ya 50. Lakini wako wengi wanatakiwa waje hapa, lakini tumekwama nini? Madarasa. Tafanya fundraising kuiomba serikali na wadau mbalimbali ambao sasa hivi Tanzania tuna umoja mkubwa sana wa kuweza kuchangiana, tupate madarasa ili wanafunzi hawa wapate madarasa na mabweni ili waweze kupata hifadhi. Ninaomba kwa kuomba kila mwenye kuniona na kunisikia atakayeniona katika YouTube, katika taarifa habari, awe tayari kuchangia maendeleo ya watu wasioona na yatima, ili watu hawa tuwe tunaweza kupata msaada humu humu ndani bila kutegemea wafadhili ambao wameamua kuachana na sisi. Lakini vile vile wafanyabiashara wakubwa tunaomba wapeleke macho yao yenye usikivu na huruma ili kuhakikisha VIMDAT kuwa inahitaji msaada kwa ajili ya mabweni, chakula kwa watu wenye ulemavu. Leo hii hapa ninakabidhi, Mheshimiwa Rais, ninakukabidhi kidogo nilichojaliwa. Anasema haba na haba hujaza Tumewaletea hapa mchele, sembe, maharage, sukari, mafuta ya kula, viazi na vitu vidogo vidogo angalau viweze kusaidia hata kama kwa wiki moja mbili.
Kibaba.
Lakini tuenda kufanya solidarity ya kutosha, na imani haitachukua mwezi mmoja, nitakuja tena kuwaleteni mchango wangu.
Inshallah.
Kwa kifupi, sisi tumetoka mikoani na kama tulivyo ni walemavu. Huko mikoani wengi wetu tunapitia changamoto nyingi sana, ambazo changamoto hizo zinapelekea wengine kukosa kujitambua ama kujua kama wao ni nani hapa duniani. So uwepo wa VIMDAT ni sehemu ambayo wasioona wengi wanapata fursa ya kujijua wao ni nani, na pia wanapata kumjua Mungu wao, kwa sababu huko nyuma wengi wao walikuwa hawana uhakika kama na wao wana haki ya kuabudu. Kumbe wana haki ya kuabudu, kwa sababu walikuwa wanadanganywa kwamba kwa kuwa hawaoni wanaweza kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe sio hivyo. Lazima umche Mwenyezi Mungu, kwa sababu huoni sawa, lakini unasikia, una miguu na kila kitu, manake una uwezo wa kujongea, una uwezo wa kuongea, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana mheshimiwa wetu Sheikh Salim akapata kubuni hiki kitu na kutufanya sisi tuweze kufika hapa kwa ajili ya kumjua Mwenyezi Mungu wetu.
Hii inatoa picha kwamba tunahitaji wadau mbalimbali kupitia wewe Mheshimiwa Lulida waweze kutusapoti kupitia wewe, sauti yetu iwafikie viongozi wa serikali kuanzia namba 1 Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kupata habari hizi, viongozi wakuu wa serikali Mheshimiwa Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa na watendaji mbalimbali wakuu wa serikali na wadau mbalimbali mawizarani na wadau mbalimbali wapenda maendeleo na waunga mkono jitihada za watu wenye ulemavu waweze kutusapoti katika kufikia malengo yetu kama wasioona ambao wameamua kuthubutu kufanya harakati hizi za dini na za kijamii na ambazo zinaleta maendeleo kwa wasioona wote bila kujali tofauti zetu za kiimani. Hii imeendelea kunufaisha si tu wasioona Waislamu bali imenufaisha hata wasiokuwa Waislamu kama ilivyo katiba yetu, kwa sababu katiba yetu inatutaka tuwasaidie wasioona Waislamu hata wasiokuwa Waislamu pamoja na jamii kwa ujumla, kama ulivyo Uislamu kwamba haubagui mtu kwa dini, isipokuwa unatoa huduma kwa watu wote kwa mujibu wa Korani na Sunna. Kwa hiyo haya ndio nilitaka niyaseme, na kupitia wewe tumefurahi sana kupokea zawadi hizi ambazo umetuletea chakula. Chakula hiki kitatusaidia sana katika kuhakikisha kuwa vijana wetu hawa waliotoka mikoa mbalimbali kama walivyojitambulisha Wanaishi hapa kwa salama, wanapata chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sadaka hii. Tunaamini Allah atakuzidishia pale ulipotoa na utaleta tena na tena, na hasa pale ambapo wadau wengine watakuunga mkono katika kuchangia jitihada hizi ulizozianzisha za kuleta chakula katika taasisi yetu ya VIMDAT, ili wanafunzi wetu hawa na ambao pia wataendelea kuripoti katika kituo chetu wapate uhakika wa chakula na huduma nyingine. Wana mahitaji mengi: chakula, mavazi, sabuni, mafuta na mahitaji yote ya kijamii ambayo yanapatikana majumbani kwa watoto wetu. Hayo pia yanahitajika kwa vijana wetu hapa.